Kaa tu pale. Ugonjwa ulipatia wapi?
Hmm?
Ugonjwa ulipatia wapi?
Hata sijui.
Sasa uligunduaje kama ni mgonjwa?
Naam,
Uligunduaje kama ni mgonjwa?
si nenda kwenye kipimo.
Hospitali gani ulienda?
Hmm?
Hospitali gani ulienda?
Nimeenda hospitali ya serikali pale Kigogo.
Kigogo. Sababu gani ilikufanya uende ukapime?
Eh?
Sababu gani ilikufanya uende ukapime?
Kwa nilikuwa napimaga mara kwa mara tu, kama ishakaa muda mrefu naendaga kupima.
Ni desturi yako kila baada ya muda fulani unaenda kupima. Ulivyopima walichukua hatua gani?
Nilipopima waliniandikia dawa.
Walikuanzishia dawa? Mhm. Hii dawa niliokupa umeitumiaje?
Nilipitia kama walivyonielekeza.
Si ndio vipi?
Yaani ile ya kuchanganya, una uji ukishaiva unachukua ile kijiko kimoja unachanganya kwenye uji.
Mm.
Hapo baada ya hapo unachukua ile kama ya chai.
Mm.
Unachukua kijiko cha chai na naweka na inachemka kama chai nakunywa.
Unaanza ipi?
Kwanza ya uji.
Mhm.
Baada ya kunywa ya chai nakuja kumalizia na hii ya 2:30.
4A5. Unatakiwa uanze chami kwanza, uanze kunywa maji saa 12 asubuhi.
Ndio ninavyofanya.
Saa 1 kamili unakunywa chamin tea.
Nakunywa
Chamin tea.
saa 1 kamili asubuhi.
Saa 2 kamili unakunywa 4A9. Saa 3 unakunywa 4A5. Kwa ungeenda kurekebisha huo wote.
Sema ulivyoniambia saa 2 ni uji. Kwa nikaanza na uji saa 2. Baada ya uji ndo napata hiyo chai kama chai.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Kiwango la damu nipimaga muda mrefu ilikuwa O.
Oh. Ikitokea umekuwa negative, ni kitu gani utakuwa umejifunza? Yaani katika maisha yako ukiambiwa leo bwana wewe ni negative, yaani kitu gani utajifunza katika changamoto hii ambayo ya uliokutana nayo?
Kwa sababu nimejifunza kitu kikubwa sana kwanza.
Mimi nipe vitu vitatu tu, hivyo vingi usinieleze, nipe vitatu.
Kwanza kitu yaani cha kwanza nitakuwa kwa makini zaidi.
Ah, utazidisha umakini.
Makini zaidi. Alafu pia huwa watu wana nani hawati nani hii ni unachokifanya watu wanakuwa wanakidharau yani kwamba hakiwezekani. Lakini mimi ikitokea mimi 100% kwa hiyo nitakuwa ni kitu ambacho kinawezekana.
Cha tatu.
Cha tatu nitawasaidia pia ambao wapo wamepitia kwenye hali ya kwangu, waangalie waje kupata tiba niliyosaidia.
Tofauti gani umeiona baina ya kutumia dawa hizo na dawa hii ambayo umetumia?
Yaani nimeona kama kuna mabadiliko fulani hivi. Tofauti na pamoja na kwamba naendelea nazo, lakini kuna tofauti nimeiona. Tofauti nimeiona kwanza kubwa kwa yaani nimeona tofauti kubwa kidogo.
Hebu inuka njoo. Kipimo kikiwa hivi, mtu anakuwa negative, anakuwa positive.
Yaani kipimo mimi ndio sijai hata kukisoma.
Ikiwa mstari mmoja.
Hiyo mstari mmoja ndio.
Hebu soma kwenye box hapo.
Sasa kitu kimeandikwa Kiingereza hichi.
Ukiwa mstari mmoja ni negative, ukiwa mistari miwili positive.
Mmoja ni negative. Mbili ni positive.
Sasa hiyo hapo mistari miwili mmoja.
Hebu naomba niangalie. Hapo naona mmoja.
Haya basi hapa. Haya sasa tumepata negative ya kwanza, kwa hiyo sikuhesabu kama mgonjwa.
Ndio.
Sasa badala ya kutumia mara tatu dawa utatumia mara hizi mara mbili, asubuhi na jioni, kwa muda wa mwezi mmoja, alafu utarudi tena tutapima kwa muda wa mwezi mmoja.
Mara mbili. Hizi hazijaisha lakini.
Ndio hizo hizo, kwani kuna nitakupa zingine? Ulikuwa unatumia mara tatu kama mgonjwa, sawa.
Kama mgonjwa.
Sasa tumepima kwa muda wa wiki moja, tumepata negative, si ndio?
Sawa.
Sasa tunakupa
Mara mbili.
mara mbili.
Sasa mara mbili. Mara mbili
Na maana asubuhi na usiku,
kama ile kuna saa 2 alafu na saa 3 hiyo tunaenda kwa wakati mmoja.
saa 2 usiku, saa 2 asubuhi. Kwa hiyo tunaua 45 ya saa 9,
Sawa, haya sawa.
sawa. Kwa hiyo tunabaki 45 ya saa 3 usiku.
Saa 3 usiku.
Tunapata 49 ya saa 2 asubuhi na saa 2 usiku, sawa.
Sawa. Kwa ile saa 9 inakufa.
Tunakufa kwa katikati tu.
Ya saa 3 inakufa. Sawa.
Nafikiri umenielewa.
Nimeelewa eh? Hiyo sasa ni
Naam. Marahaba, nipe dakika 5 tu nipigie.
Unasema?
Hiyo sasa nina maana leo simeanza asubuhi.
Kwa hiyo sasa utaruka mchana utakunywa.
Sawa.
Utakunywa usiku.
Sawa.
Saa 2 asubuhi, saa 2 usiku 4A9, saa 3 usiku 4A5.
Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo umeniambia dokta niyo naanza na chai.
Asubuhi unaanza cha tea.
Hiyo ni saa 2.
Saa 1.
Saa 1.
Saa 2 4A9, saa 3 4A5. Ushamaliza hapo unaendelea na shughuli zako mpaka usiku.
Sawa.
Usiku 4A9 saa 2, saa 3 4A5.
Sawa.
Haya. Kipige picha. Hello.